Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Fungua Biblia yetu Yona sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Ukiangalia kwenye kitabu nimeandika hapo, na kwenye Biblia twende Yona sura ya pili. Wewe unayeandika, andika ufufuo wa ndoa. Ufufuo wa ndoa ama ufufuo tu. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Nami maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote ya gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ukilizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, He Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu utoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwenye kitabu hiki cha tiba ya ndoa niliwahi kuandika nikasema, ndoa ina misingi mikuu minne. Msingi wa kwanza ni kuacha, msingi wa pili kuambatana, msingi wa tatu ni kuwa mwili mmoja, na msingi wa nne ni kuwa uchi. Ukisoma kitabu hiki kitakufafanulia vizuri nini maana ya kuacha na tunaachaje, na utaiona hii misingi yote minne jinsi inavyofanya kazi, na wewe ufanyeje ili ndoa yako ikae kwenye msingi imara. Kujipatie kitabu hiki usome mwenyewe, imeshaandikwa. Bwana asifiwe sana. Lakini nililokusudia leo, tumesoma maandiko matakatifu. Biblia inaeleza habari za mtu wa Mungu anaitwa Yona. Yona alipatwa na shida kwenye maisha yake baada ya kukataa kutii sauti ya Mungu, akajikuta maisha yake yanamezwa kwenye tumbo la nyangumi. Kwa walio wengi tunafahamu Yona alikuwa ni nabii aliyetumwa na Mungu kwenda kufanya kazi kule Ninawi, akagoma kwenda. Nimeliweka andiko hili kuwa andiko la utangulizi. Maana yake ni nini? Ninachotaka tujifunze, tuangalie maisha ya mtu yanawezaje kukaa kwenye maisha ya kitu kingine.
Nyangumi ana uhai, Yona ana uhai, lakini tunamuona Yona baada ya kutupwa, maisha yake yakamezwa, na ziko ndoa ambazo zimemezwa. Wako watu wamemezwa, maisha yao yamo kwenye matumbo, mengine matumbo ya kaburi, mengine matumbo ya kichawi, mengine matumbo ya makafara. Leo ninachotaka kusema kwako, kama Yona alivyotapikwa, na wewe ndoa yako leo inaenda kutapikwa katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa mtumishi wa Mungu huyu, Biblia inasema akatupwa. Hupo uzao wa mwanamke, wako akina baba haka akina mama, wako mabinti ambao wametupwa, na wengi wamekwisha kukata tamaa. Wengi ndoa zao zilianza na furaha, furaha imemezwa. Wengi wanaambulia ndoa zao zimejaa mafarakano. Mafarakano ni nyangumi anayemeza ile furaha ya ndoa. Lakini leo nataka nikueleze, hiyo furaha yako iliyomezwa leo inatapikwa kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Wengine ndoa zao zimemezwa na uasherati, uaminifu katika ndoa hakuna tena. Kwa sababu hiyo wakina mama wanalia, akina baba wanalia. Nataka nikueleze leo, hilo pepo la uasherati, huyo nyangumi wa uasherati leo atatapika ndoa yako, haitakuwa na michepuko tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo maana ya ufufuo. Ufufuo maana yake ni kurejeshewa uhai mahali ambapo uhai umeondoka. Ziko ndoa hazina uhai tena, zimekufa, zimefishwa. Lakini Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 11, Biblia inasema kama Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, hataiuisha miili yenu, hataziuisha ndoa zenu, hatauisha maisha yenu yaliyo katika hali ya kufa yasife. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kumbe miili yetu, ndoa zetu zinaweza kuwa katika hali ya kufa, lakini Mungu ni mwaminifu. Yeye aliyemtoa Yona katika tumbo la samaki, jioni ya leo anakwenda kutoa ndoa yako. Yona huyu akamezwa. Yona alikuwa anajua sasa maisha yake yamefika mwisho. Wako wanawake hapa mmeachika, umeshafahamu kabisa ndoa yako imefika mwisho. Wako hapa mliochumbiwa mkaachwa, unafahamu kwamba wewe ni wa hivyo hivyo, ni wa kuachwa. Wako watu mna ndoa hazieleweki zimekakaje. Nataka nikueleze mwana wa Mungu, siku moja wanafunzi wa Yesu wakabeba chombo chao na Yesu akiwa ndani. Biblia inasema walikuwa wanavuka kwenda ng'ambo. Wakati wapo katikati ya bahari ya Tiberia, Biblia inasema yakainuka mawimbi, misukasuko ikaanza kupiga chombo.
Chombo kikaanza kuyumba, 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 watu wakaona tuko hatarini. Walikuwa na shehena wakatupa, walikuwa na mizigo wakatupa, bado ile bahari haikutulia. Biblia inasema mwisho wake wakasema, hapana, humu ndani yuko bwana mkubwa, hebu tumueleze bwana mkubwa tunaangamia. Ndipo wakakumbuka kwenye chombo yumo Yesu, wakamwambia Bwana Yesu, tunaangamia. Biblia inaeleza waziwazi. Ndipo Yesu akainuka, akanyosha mkono, akaukemea ule upepo, upepo ukatulia, hali ikawa shwari, safari ikaendelea. Sema amina kwa jina la Yesu. Nami nataka nikueleze kwenye ibada hii, hatuko peke yetu, yuko Bwana mkubwa aliyekufa akafufuka. Leo anaingia kwenye chombo chako, anaingia kwenye ndoa yako, anaingia kwa mke wako, anaingia kwa mme wako, anaingia kwako dada. Ile misukasuko unayopitia leo itakuwa shwari. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Misukasuko kwenye maisha ni sehemu ya maisha. Safari unayopitia ina misukasuko, na Bwana Yesu alisema njia hii ni nyembamba, wengi watataka wataweza. Ziko ndoa zimepigwa na misukasuko, yako mawimbi ya kila namna yanashambulia ndoa zetu, yanashambulia maisha yetu. Vizuizi vya kila namna viko kwako baba, viko kwako mama, viko kwako kijana, viko kwako binti. Nataka nikutie moyo, kila msukasuko uliopitia leo ni mwisho. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Yesu akakemea. Walikuwa wamechelewa, wameshatupa shehena. Inawezekana hata hapa kwenye ibada hii, huko hapa umeshapigwa talaka, umeshaachika, unajiuliza leo itakuwaje? Bwana ananiambia usilie wewe uliyepewa talaka, wala usinungunike uliyepewa talaka. Yule aliyefarakanisha leo anaitapika hiyo ndoa yako, taraka yako leo ni mwisho, kuachika kwako leo ni mwisho. Bwana atakurejeshea kicheko, Bwana atakurejeshea furaha. Ndiyo maana ya ufufuo. Sema amina kwa damu ya mwanakondoo. Pokea ndoa yako tena, sema amina kwa Yesu. Wako watu wana mashaka, ondoa mashaka. Yona akamezwa. Yuko mtu mmoja alimezwa toka tumboni kwa mama yake, wakaandika kabisa kwamba hatakuwa na ndoa. Ndio maana naeleza habari ya uzao wa mwanamke. Wako wengine mabinti wana vifungo toka walipozaliwa, wanatembea kwenye giza. Nataka nikwambie leo giza linaondoka, iko ndoa yako. Bwana alisema sio vema uwe peke yako, nami nasema sio vema uwe peke yako. Pokea ndoa yako, hata kama walizika, hata kama ilifungwa, hata kama ilizikwa, Bwana anarejesha ndoa yako. Sema amina kwa jina la Yesu. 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 Waliokamatwa toka matumbo ya mama yao, waliokamatwa toka matumbo ya baba zao, leo natangaza iko ndoa yako, iko ndoa yako, iko ndoa yako, iko ndoa yako, iko ndoa yako. Piga kelele wachiliwe. Hii ni saa ya kufufuka kwako. Waliofungwa toka matumboni kwa mama zao leo wanapokea ndoa zao. Pokea ndoa yako, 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 pokea ndoa yako. Inua mikono yako juu, sema wewe ndoa uliyekamatwa leo na kurejesha kwenye miliki yangu, ndoa yangu fufuka leo. Nakataa Sitakaa makaburini, sitakaa makaburini, sitakaa makaburini. Hata kama walinimeza mabibi zangu na babu zangu, ndoa yangu nairejesha, ndoa yangu naikamata tena, ndoa yangu nairejesha tena, ndoa yangu nairejesha tena. Inua mikono yako, naiona ndoa inarejea kwenye mikono yako. Amini, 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 amini. Wako watu wanapokea ndoa sasa. Wako watu wanapokea ndoa zao. Watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu waliotekwa. Watu hawa ni watu waliofichwa. Leo wanarejeshewa, leo narejeshewa, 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 leo narejeshewa. Kwa jina la Yesu. Leo narejeshewa, leo narejeshewa kwa jina la Yesu. Leo narejeshewa, leo narejeshewa. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Yakashandaraba, yakatakarabakuriya. Inua mikono yako, inua mikono yako. Hii ni practical, hii ni practical, hii ni practical. Tumbo linakuachilia, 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 tumbo linakuachilia. Iko ndoa, iko ndoa pale, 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 iko ndoa pale. Reiko sairaba, riakataka saira, riakataka seraba, riakataka seraba. Iko ndoa pale, iko ndoa pale, iko ndoa pale, iko ndoa pale, iko ndoa pale. Inua mikono yako. Walikufunga, ulimezwa, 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 ulimezwa. Kwenye geti la nyumba yako, kwenye geti la ndoa yako, waliweka uchawi, waliweka uchawi. Mika 5:12, nitakatilia mbali, nitakatilia mbali, nitakatilia mbali. Hilo geti linakuachia. Walikufungia geti, walikufungia geti, walikufungia geti, walikufungia geti, walikufungia geti, walifunga geti. Hii ni operation. Mimi nimeita kuombea watu wafuke. Yona akatapikwa, Yona akatapikwa, ndoa yake inatapikwa. Iko ndoa ilimezwa. Walitoa kuku, walitoa mbuzi, walitoa njiwa, walitoa sungura, walitoa makafara. Itika, itika. Yuko dada pale, yuko dada pale, yuko dada pale. Walikuchukua mapema tangu ukiwa mimba, tangu ukiwa mimba waliconnect na 66 66, lango la kuzimu. Bwana anapiga, Bwana anapiga, Bwana anapiga, Bwana anapiga. Any bad connection, any bad connection. Inua mikono yako. Yuko dada pale, yuko dada pale, yuko kaka pale. Hauna ndoa, ndoa yake imemezwa. Yona, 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 Yona akatoka. Unatoka, unatoka, unatoka. Piga kelele lango la bahari, piga kelele lango la bahari. Yuko mtu, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako iko baharini, iko baharini. Kila usiku unaota uko majini, uko kwenye maji, umeweka miguu. Yuko dada pale chini ya bahari ya saba. Toka, I cast you out now. Inua mikono, inua mikono. Napiga bahari, napiga bahari, tena bahari ya Hindi, tena bahari ya Lindi, tena bahari ya Lindi, tena bahari ya Hindi. Iko daksi inapigwa sasa, inapigwa sasa. Inua mikono yako wewe, endelea kuinua mikono. Ita ndoa yako, ita ndoa yako. Mimi nafahamu haya mambo ni mambo ya rohoni. Inua mikono yako, ita ndoa yako, ita ndoa yako, ita ndoa yako. Wanapigwa sasa. Bwana anasema usilie. Akamwambia Yohana, usilie, yoka aliyeshinda wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda. Yuko simba leo, yuko simba dada, yuko simba kabila Yuda, yuko simba aitwaye Kristo, yuko simba kabila Yuda, yuko simba kabila Yuda, yuko simba kabila Yuda. Inua mikono yako, ninaiona ndoa Iliyopandikizwa mafarakano, pepo la faraka, pepo la faraka, umegombanishwa na mume wako, pepo faraka, pepo faraka. Huyo dada amevaliwa na mafarakano, rakataka raka shairabo rakatirabo faraka faraka. Wahudumu wanakwaya msilale kwa damu ya mwanakondoo, rebeba watu wameamka wengi nyuma kwa damu ya mwanakondoo. Piga faraka, piga faraka, hilo faraka, mafarakano kati yako na mume wako, inua mikono yako, pepo la mafarakano linapigwa, piga mafarakano na kuondolea mafarakano. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Unafufuka, inua mikono yako. Iko ndoa, iko ndoa iliyokufa, ndoa iliyorogwarogwa, ndoa iliyorogwarogwa, ndoa iliyorogwarogwa, ndoa iliyorogwarogwa, ndoa iliyorogwarogwa, ndoa iliyorogwarogwa. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Ninaita ndoa, inua mikono. Wewe dada pale, umevishwa kinyago, umevishwa kinyago, huwezi kuolewa. Wameweka giza kwenye sura yako, wameweka giza kwenye sura yako. Sasa naondoa giza, sasa naondoa giza, sasa naondoa giza, sasa naondoa giza, sasa naondoa giza. Inua mikono yako, liko giza, liko giza, liko giza, giza linaondoka. Pokea ndoa yako, toka uchawi kwenye ndoa. Unatapikwa ndoa yako, ndoa yake inatapilika juu, ndoa yake inatapikwa, ndoa yake inatapikwa, peleka juu, ndoa yake inatapikwa, ndoa yake inatapikwa, ndoa yake inatapikwa. Toka, ndoa yake inatapikwa. Ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako inatoka, inatoka. Ulipewa cheni, cheni, cheni na kata hiyo cheni uliovishwa, cheni, cheni inayokuendesha, cheni inayokuendesha, toka cheni kwa jina la Yesu. Pepo ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa. Inua mikono, omba, vua hiyo pete, vua hiyo pete, inavuliwa pete hiyo, ni operation. Inua mikono. Yuko dada umevishwa pete, pete ya kijini. Leo, leo, rakaba yakaba yakaba, pete ya jini, pete, pete inavuliwa, pete inaondoka, pete, pete, pete inaivua kwa jina la Yesu. Navua hiyo pete, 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 navua hiyo pete.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.